Hakuna mtu alifikiria siku moja Martha Karua Honorable na Honorable Riggy G wangeweza kuketi wale meza moja, lakini waliketi wakala meza moja na wakawa na mazungumzo, meaning hata viongozi wengine hivyo ndivyo inastahili kuwa.
Pamoja na hayo, kuna ajenda ambayo inafanya kwamba tuweze kusema kwamba ni vizuri wale democratic forces kuja pamoja. Baadhi ya hayo mambo ni mambo kama ya kiuchumi. Je, ni wapi ulisikia kuanzia uhuru jeshi naambiwa kwamba watakuwa wakikaa bila lunch saa 7 jeshi? Wakati huo huo mdomo mwingine wanatuambia uchumi umekua. Uchumi ukikua, basi zile program ambazo zimeendelea zinatakana kwamba ziendelee kuzidishwa.
Waamini na tuweze kuwa kitu moja, ni kwa maana ni wakati mwingine sasa kama kuna mahali pametokea makosa tuweze kurekebisha, lakini ningeomba sisi kama haswa watu wa mlima tukuwe na voice moja na tukuwe na voice iko na mwelekeo ambaye tutaweza kuwa na jambo ya kusema na jambo ya kusikika.
Ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County na vile vile mtetezi wa wananchi, na ningependa kuongelea ama kuguzia maneno ama mambo yaliyotokea siku ya Saturday kuhusu baina ya the Deputy President of the People Riggy G na kiongozi shupavu Martha Wangari wa Karua aliyekuwa Deputy President ama running mate wa Raila Amolo Odinga. Tuliona walikuja pamoja wakakutana. Tuliona Riggy G alienda kwa Martha na traditionally wakafanya maneno pale ya kuongereshana na wakawa na mkutano. Nataka kusema ya kwamba hiyo kukutana ilikuwa ya maana sana na ya muhimu sana, and especially katika Mlima Kenya, na pia sio Mlima Kenya. Unajua Martha Karua and is a national leader na pia Riggy G is a national leader. Kwa hivyo coming together kwao si kwa faida ya mlima peke yake, lakini ni faida katika taifa nzima. Niseme viongozi wote wanafaa kuiga ile picha. Kila mtu anaweka differences zake kando, wanakuja pamoja kwa sababu ya taifa la Kenya na mahali ambapo tumesukumwa hadi tumefika mwisho katika uongozi wa nchi hii. Niseme ya kwamba mimi Assumpta, that was the best thing that they ever did katika taifa letu la Kenya. Niseme ya kwamba kukuja pamoja, hakuna mtu alifikiria siku moja Martha Karua Honorable na Honorable Riggy G wangeweza kuketi wale meza moja, lakini waliketi wakala meza moja na wakawa na mazungumzo, meaning hata viongozi wengine hivyo ndivyo inastahili kuwa, kwa interest ya mwananchi, lakini sio kwa interest ya kila mtu binafsi. Niseme ya kwamba tuna matumaini makubwa wakati tuliona wakiungana, tukawa na matumaini makubwa kwa sababu wananchi tushafika mwisho na hii serikali. Waje pamoja na viongozi wengine, waje pamoja wawajoin so that we can be able to push this government, because unless we push this government, tumeisha Kenya. Wapush angalau vijana wetu wapate help, tuache kuletewa vitu zingine zieleweki. Hii ni kunyima masomo watoto wetu. Kwa hivyo tuna mambo kadha wa kadha tunatarajia yatazalika kutokana na ile kuungana. Pia Martha has been pushing about hii maneno ya SHIF, SHA, na hii ni ukora mtupu kwa sababu pesa mingi imepotea pale NHIF. We are trusting that wakikuja pamoja na viongozi wengine, we shall be able to push that agenda, put away the SHA thing, na tukue na bima ambayo inasaidia Mkenya. Pia tuna imani kubwa kwa ajili ya civil servants ambao hawajiongeagi, hawawezi jitokeza wakaweza kuongea na hii serikali, na wanakatwa pesa, wanafinyiliwa ati pesa ya kujenga nyumba. Nyumba za nini? Tulisema tangia kitambo. Kwa hivyo mnapokuja pamoja, ajenda ya wafanyikazi hiyo ya maneno ya manyumba, tafadhali pia tunatarajia tutapata njia kama taifa. Na sina mengi kwa leo, congratulations na muendelee hivyo hivyo.
Mimi naitwa Ben Kehanya, mmoja wa viongozi hapa Nakuru County. Tumefurahi sana na muungano ambao ulizalishwa pale jana kati ya makamu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Deputy President of the Republic of Kenya, Bwana Riggy G, pamoja na Bi Karua. Wamekuja pamoja ili ya kwamba jamii ambayo inakaa karibu na mlima ije pamoja. Tunajua kwamba Kenya ni taifa la jamaa na jamii tofauti tofauti, na tungependa hata iendelee, tuone ya kwamba wameenda na wamemtembelea rais ambaye aliyestaafu, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ili ya kwamba jamii iongee. Jamii ya mlima ni jamii muhimu sana Kenya, sababu ndio jamii kubwa katika Jamhuri ya Kenya, ni jamii ambayo imekalia rasilimali kubwa katika nchi. Kwa hivyo inapokuja pamoja, tunaona ya kwamba ni ule umoja wa kijamii ambao huzalisha umoja wa kitaifa. Tungependa jamii zingine zinapoona muungano wa jamii ya mlima ukija pamoja, wasiwe na wasiwasi, wasiwe na uoga. Ni jamii ambayo imedemonstrate ya kwamba wanaweza patiana uongozi kwa jamii zile zingine ndogo, na ikifika zamu yao pia inaonyesha kwamba wanaweza jizatiti na kuchukua uongozi na kupeleka Kenya mbele. Kwa hiyo kusiwe na hofu, kusiwe na wasiwasi, tunakuja pamoja si dhidi ya Kenya, tunakuja pamoja ili ya kwamba Kenya iwe na nguvu na Kenya ipate kuendelea mbele. Pamoja na hayo, kuna ajenda ambayo inafanya kwamba tuweze kusema kwamba ni vizuri wale democratic forces kuja pamoja. Baadhi ya hayo mambo ni mambo kama ya kiuchumi. Je, ni wapi ulisikia kuanzia uhuru jeshi naambiwa kwamba watakuwa wakikaa bila lunch saa 7 jeshi? Wakati huo huo mdomo mwingine wanatuambia uchumi umekua. Uchumi ukikua, basi zile program ambazo zimeendelea zinatakana kwamba ziendelee kuzidishwa, lakini tuwezi sikia uchumi unakuwa na wanajeshi wanakaa bila lunch. Ni jambo la huzuni, ni jambo ambalo tunakemea, ni jambo ambalo tunasema kwamba inaweza tikisa nchi na tungependa kwenda na laini hiyo. Jeshi wacha wapate lunch yao kama uchumi ni mzuri, na kama uchumi ni mbaya basi watangaze uchumi ni mbaya, na kama hata ni hiyo pesa ambayo inakatwa sijui ya kujenga manyumba, si ikatwe ipatie wanajeshi wetu ambao wamekuwa very professional wapate lunch yao. Kusiwe kwamba tunaambia uchumi ni mzuri na alafu tunasikia kwamba jeshi wakauke wakati wa saa 7. Vita ikija, kwani unataka kupiganiwa na watu ambao wako njaa? Hapana, unataka kwamba watu ni steady, watu ambao wanaendelea. Jambo la pili ni maneno ya bima ya afya. Imekuwa na utata na watu wakiongea tunaona kwamba wanashikwa wanapelekwa pale kotini. Kama kitu haifanyi kazi, haifanyi kazi basi. Na jambo mzuri ni kurekebisha mahali ambapo haifanyi kazi. Shida kubwa ya bima ya afya Kenya ni zile fedha ambazo huwekezwa ili ya kwamba iwe ni bima. Na kama hakuna tatizo, kutatua tatizo hiyo, hata tuite SHI, tuite SHA, tuite nini, ikakuwa ni tatizo hiyo. Na wakati ukifika tutatoa suluhu ambao tunadhani ni mwafaka ya kuweza kuwekeza fedha zaidi pale kwenye hiyo bima, sababu wale watu ambao hawalipi bima ni watu ambao hawajaajiriwa rasmi, wale ambao hawana payslip, hao ndio huwa hawapatikani. What incentives ambao wanatakana wapewe ili ya kwamba wakalipa bima fedha zikaenda juu, ni tatizo ambalo liko. Lakini tukifunga macho tudhania kwamba tukibatiza jina hili ama lingine tatizo litakwenda, hiyo itakuwa ni kujidanganya tu. Kwa hivyo tungependa kwamba muungano huo uanze kuangalia pale. Equally, masomo ndio jambo ambalo hutoshanisha watoto wa maskini na watoto wa matajiri. Na pale university hatungependa kuwa kwamba kuna discrimination, babako hana, babangu anayo. Tungependa wanafunzi wote wachukuliwe sawa. Kama ni HELB mtu ana apply kwa sababu unajua kwamba mwishowe utalipa. Kwa hivyo hii maneno ya kusema sijui nini sijui nini, tungependa njia hiyo iwe ya kwamba ni njia mwafaka. Mwanafunzi yoyote anajua kwamba ana nafasi sawa ya kwenda na kupata masomo. Na jambo la mwisho, mambo ya utekaji nyara wa vijana wetu tungependa ikome. Tungependa ikome kabisa, sababu vijana ndio nguzo wa taifa, na tungependa vijana wetu wakuwe kwa hali ambao wanaweza jiexpress. Jambo kama walifurahii, wasiogope kulisema, lakini kama wakisema wanatekwa nyara watanyamaza, na wakinyamaza hatujui kama wataenda wapi.
Unajua jambo ambalo haliongelewi, watu kusema wamenyamaza si kusema limekwisha, kusema they can go underground na waanzishe mambo ambayo si mambo mazuri. Kwa hivyo let us give them the freedom of expression, let them do that responsibly, na ili ya kwamba tuende mbele, kwa sababu kila mtu tunachukua, kila mtu ni mzalendo wa nchi hii, na kukosoa serikali si kusema kwamba umekuwa ni mhalifu, ni kusema tu ya kwamba unaona mambo kitofauti, na kwa sababu hakuna mtu ambaye ana monopoly of ideas, tupatie kila mtu nafasi ya kujenga nchi yake vile ambavyo anavyoiona.
Mimi kwa majina yangu naitwa Benson Mainge Wakaro, na mimi ni mkaaji wa hapa mjini Nakuru, mfanya biashara na hata pia mimi ni mwanasiasa hapa mjini Nakuru. La kwanza ningetaka kupongeza watu wa Mount Kenya na hata pia watu wa Kenya yetu kwa sababu vile tumekuwa na umoja, na kwa wakati huu pia kuna ugumu na pia kuna mambo mengi ambayo inaendelea. Kwa wakati huu tukiongea mambo ya kisiasa, tumeona haswa sasa kama mlima ni kama imeshikana, na mlima sasa tunashukuru sana kwa sababu ya vile imeshikana ikiongozwa na viongozi kama Wangari Martha Karua na pia Riggy G, pia wameweza kutupea mwelekeo mzuri, na pia viongozi wengine tungeweza kuambia pia waweze kuangalia kwa hiyo mwelekeo. Sisi tunashukuru sana kwa viongozi kwa hiyo mwelekeo. Na pia tukitaka kusema kihistoria kidogo, tungetaka kusema kutoka wakati wa mkoloni, wakati kulipokuwa president anaitwa Uhuru Kenyatta, wakati Kenyatta aliyokuja aliyesema Moi anaweza, Kibaki anaweza. Na kusema Moi anaweza na Kibaki anaweza, Moi akaweza na Kibaki akaweza. Na kutoka hapo tukakuja kwa Moi. Moi naye akasema Uhuru anaweza. Na pia akasema Uhuru anaweza, na pia naye sasa Uhuru naye akaweza kuingia na kupata uongozi. Naye Uhuru akakuja akatuambia Ruto anaweza, na akakaa akatuambia Martha Karua anaweza. Na kwa hivyo ningetaka kuwapea kahistoria kidogo. Niwaambie sasa kuna wakati umefika watu wa kuomba waombe, watu wa kuamini waamini, na tuweze kuwa kitu moja. Ni kwa maana ni wakati mwingine sasa kama kuna mahali pametokea makosa tuweze kurekebisha. Lakini ningeomba sisi kama haswa watu wa mlima tukue na voice moja na tukue na voice iko na mwelekeo ambaye tutaweza kuwa na jambo ya kusema na jambo ya kusikika. Ni kwa maana tuko na kitu moja. Si kusema huyu anasema hivi, mwingine anasema hivi. Tukiwa kitu moja hata sisi tutaweza hata kuonyesha nchi yetu, hata pia kuweza kuwa na mwelekeo mzuri na pia kuweza kuwa na msimamo. Si kusema hivi, mwingine kusema hivi. Hivyo ndivyo ningesema kwangu. Na nikiongea mambo mengine kuongezea hapo ningesema tunashukuru sana Mungu kwa sababu wakati huu tunaona at least kiongozi wetu ambaye anaitwa Uhuru, wakati alipotuambia ati sisi mtu yetu ni Martha Karua, na watu wakasema Shangwe na Vigelegele, na hata kwa sasa tunashukuru kwa sababu tuko na Shangwe na Vigelegele tukijua la kwamba ako na hata sasa ataweza kupepeta bendera ya kwetu Mount Kenya na hata pia nchi mzima. So kwa hivyo tunashukuru na tunasema ni asanti.